Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula ameweza kudhihirisha kwamba bwana kwa Marioo kiukweli safari yake ya kimapenzi ndio imeishia pale, na wale wote ambao walikuwa wanamtukana na kumuona Paula kama ni mtu fulani hivi ambaye ni mdangaji nini na nini, lakini anakuambia Paula kwamba safari yake ya kimapenzi hamtamsikia tena kwenye skendo yoyote na mwanaume yoyote zaidi ya Marioo. Unaona bwana. Kwa hiyo manake ni kitu kizuri by the way, ni kitu kizuri sana kuona kwamba mtoto ameshika break. Ukisikia ile shika break. Shika break, kwa manake Paula ameshika break kwa Marioo. Kwa sababu maneno jamani yamekuwa ni mengi sana. Matusi yamekuwa ni mengi mitandaoni, watu wanamuona kama Paula ni mwanamke fulani hivi ambaye hafai katika jamii, kibinti kitoto kidogo ambacho hakifai katika jamii, kwamba bwana chenyewe ni kioo cha jamii, lakini mambo ambayo kanayafanya hayastahili katika jamii. Kwa hiyo maana yake amewasikia vilio vyenu na ameamua kushika breki kwa Marioo. Kwamba bwana akitoka kwa Marioo labda ndo ile kwamba single again and single forever. Unaona bwana. So maanake ataingia katika usingo na huenda akaishi katika usingo daima na milele, kutokana na kitu ambacho kaweza kukiandika siku ya leo. Ndio maana naongea hivyo kwamba akitoka kwa Marioo inawezekana asitafute tena mahusiano au asitake kabisa mahusiano mpaka pale maisha yake atakapokoma. Unaona bwana, yeah. Ni kitu kizuri, wengi wamempongeza kwa hiyo hatua, lakini kuna wengine ambao hawaamini kwamba ni kweli Paula anachokisema kinatoka moyoni au ndo yale ya Kajala Masanja kwamba nitakuwa na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha, alafu mwisho wa siku siku mbili tatu ameachana na Harmonize. Unaona bwana, kwa ya ndo wasanii. Lakini Paula ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram picha akiwa pamoja na Marioo, alafu nakuja na kusema kwamba thanks for everything my drug. Kwamba asante kwa kila kitu, manake Marioo, Paula anamuitaga Marioo drug, manake dawa katika magonjwa ambayo yanamsumbua. Kwamba bwana pasipo dawa tunafahamu mtu huwezi ukaishi. Tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini pia kidunia tunategemea dawa, au sio? Unapoumwa unaomba Mwenyezi Mungu, pia unakunywa dawa, kwamba dawa ambazo nimezinywa basi zinisaidie. So zile dawa ambazo wewe unakunywa ili upone magonjwa yako, Paula ni Marioo. Kwa Paula ni Marioo. Sijui umenipata. Alafu akaweka pale emoji ya sigara na emoji ya love. Akasema kwamba when I say you are my last I really mean it. Kwamba pale ambapo nasema kwamba Marioo wewe ndo wa mwisho kwangu, basi nakuwa namaanisha hilo. Anasema umekuwa chanzo cha furaha yangu tangu umekuja katika maisha yangu. Marioo, nakupenda sana. Unaona bwana. So anasema umekuwa chanzo cha furaha yangu tangu umekuja katika maisha yangu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mtoto kiukweli amezama, amezamika penzini. Huyu akaja akasema da, maisha yanaenda kasi sana ise. Kwa sababu kwamba kuna tofauti kubwa kati ya you are and you are. Maana yake ameandika ile you are ya Y O U R na Y O U R E. Anasema kwamba hii tuliosoma Cuba tunaijua, tunaita ni grammar mistake. Huyu akaja akasema pia kwamba eti grammar, kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, lakini English sio lugha yetu, ni kama Waingereza wanavyokosea Kiswahili. Lugha sio kipimo cha elimu ya mtu. Uingereza mwenyewe wapo kwamba Uingereza kwenyewe wapo wazungu ambao hawajui kusoma na kuandika Kiingereza vizuri, na wengine hata hawakijui kabisa Kiingereza vizuri, japo ni lugha ya taifa. Anasema wao pia wana makabila yao japo machache na lugha zao. Yakaja akasema asante, yakaja akasema you are welcome. Kwa sababu kwamba vipi wewe grammar na hiyo mliosoma Cuba mnaelewa au? Okay. Yakaja akasema hiyo screenshot naomba tuitunze jamani, wazee wangu. Anasema kibongobongo Aika na Nariri tu ndo wanaodumu katika mahusiano, lakini wengine kwamba bwana kibongobongo ni Aika na Nariri ndo wanaodumu katika mahusiano, penzi lao limekaa muda mrefu, lakini wengine hawazilo. Kwa sababu kwamba sema ukipata anayekupenda ni heri utulie. Marioo anampenda sana Paula, wala sio maigizo, ni Paula ajiharibie mwenyewe tu.
Akaja akasema kweli na alivyo hujiwa amesema. Akaja akasema exactly, kwa sababu kwamba shida iko kwa Paula, lakini Marioo sio mtu wa mambo mengi. Naona bwana, so wengi wanamstukia Paula. Akaja akasema we mwenyewe uliyesoma Cuba bado una mistake pale, una mistake. Okay, hapa naona bado ameendelea na zile mambo za kubishana. Akaja akasema pia kwamba itakuwa Marioo wa mwisho kwa mwaka 2023, lakini sio siku zote. Eti Marioo wa mwisho kwa mwaka 2023. Okay. Kwa sababu kwamba they don't look romantic like when she was with RAYVANNY. Akaja akasema kwamba kwani vina muda. Akaja akasema akaunti yake haionyeshi likes wala comments. Kwa sababu kwamba kwani zile caption alikuwa akielewa kwamba kwani zile caption alikuwa akielezwa chui hakuna kwenye mwenye screenshot zake. Anasema ili tukumbushane kidogo. Walivyokuwa naitana Bonnie and Clyde, you are my life forever, sijui nini nini nini. Okay. Kwa sababu kwamba mbona Marioo ameanza kukonda, hii relationship yao ikifika next year Paul. Akaja akasema yule wa damu, yule wa Die and Ride vipi? Akaja akasema tusubiri aposti dudu lake. Kwa sababu kwamba save a screenshot, we shall remind her after 2 months later, that was not her last. Kwamba that he was not her last. Okay. Kwa sababu kwamba namuunga mkono mdogo wangu Paula, ikiwa ameona amani ya moyo wake, furaha na upendo vipo, bora tulie tu naye, cause mapenzi ya sasa hivi ni kama kamari tu, ukizubaa umeliwa. Akaja akasema watu wajivunie wapenzi wao, nyie endeleeni kusema eti sijui wataachana. Akaja akasema dogo anaibiwa hajui tu, kwa sababu kwamba nishaanza kuipenda hii couple no matter what.